Ripoti ya leo ubaoni.
Asante sana msikilizaji wa EFM kwa kuendelea kutusikiliza popote pale ulipo. Leo ni siku ya Jumatano. Karibu sana tuyafahamu mengi zaidi katika ripoti ya leo, na tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Alex ambao bado unazidi kuwa na mengi sana ya kuweza kujifunza, na nikukaribishe na nikukumbushe pale tulipokuwa tumeishia siku ya jana. Jana tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Alex akitueleza, ameelezwa kwa habari ya rupia. Anasema hii ni habari mpya kabisa kwake. Anasema watu hawa ambao wamemweleza kuhusu rupia, hawa ni watu ambao wamemweleza mambo yanayomhusu, hasa yanayomhusu yeye, lakini pia anamhusu marehemu baba yake ambao anaambiwa katika enzi za uhai wake alikuwa akimiliki rupia. Rupia ndio ilikuwa ikimpa mahitaji mengi, lakini hii ni zaidi kwa sababu sasa rupia inaweza ikafanya mambo mengi sana kwake. Na tayari Alex anasema nimeshaanza kuamini, maana mpaka sasa kuna ishara ya vitu amenionyesha, naanza kuona kweli na mimi nastahili kuweza kumiliki rupia. Na Alex anasema hivi ndivyo ilivyokuwa kwangu, na anatueleza jinsi ambavyo sasa rupia inaenda kumuonyesha maajabu mengine makubwa zaidi kwa kupitia boksi. Nini ambacho hasa ndugu yetu Alex anataka kutueleza? Karibu tuyafahamu hayo. Msikilizaji, unaweza ukatufuatilia pia katika YouTube channel zetu. Usisahau kuingia kwenye E-Digital ukasubscribe hapo na ukapata kuisikiliza simulizi ya Alex kuanzia mwanzo hata mwisho. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Veronica Simulizi, na unaweza ukapata mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Alex na ukajifunza. Kikubwa usisahau pia kuweza kushare na wengine nao wakaendelea kujifunza kwa kupitia ripoti ya leo. Tunao Airtel Tanzania ambao ndio wahisani wetu katika ripoti ya leo, nami nikukaribishe katika familia kubwa Airtel Tanzania. Karibu sana uweze kuitumia hii Airtel Super 4G, na hii ni kubwa zaidi kwa sababu ina kasi zaidi. Hii kasi itakurahisishia pia kwenye kazi zako unapo download, unapokuwa una upload kazi zako hizi zote unazifanya faster faster. Nachopenda zaidi, hakuna mkwamo, hakuna kuscratch. Hii ndio Airtel Super 4G. Na ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka unapata zile double data kila unaponunua internet ya Airtel, na hii ni kwa miezi 6 yote utapata ofa hii, na nachopenda zaidi utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Lakini pia nizungumzie kifaa kile cha 4G Pocket Wi-Fi ambacho kinapatikana katika maduka ya Airtel. Ukiwa na kifaa hiki cha 4G Pocket Wi-Fi, basi na chenyewe unatumia kwa spidi ya Super 4G. Lakini kumbuka unapata zawadi yako ya GB 40. Hii utaitumia kwa mwezi mzima, lakini unaweza kuwaunganisha watu wengine wasiopungua 10 wakaendelea kufurahia spidi ya Super 4G. Hii ni Airtel Tanzania, Airtel the Smartphone Network. Alex anaendelea kutueleza, anasema haya anayoyazungumza pengine unaweza ukayasikiliza na pengine hata unaweza ukayapuuza na hata usione kama yanaweza yakawa ya maana, na pengine nayo yazungumza unaweza ukahisi mtu huyu hakuwa na akili timamu. Lakini Alex anasema nayazungumza haya kwa sababu najua kadri siku zinavyozidi kwenda yako mambo mengi ambayo pengine wengine hawayajui, lakini naamini kwa kupitia mimi wanaweza wakawa sehemu ya kuweza kujifunza na wasipite katika njia ambazo nimepita mimi. Alex anasema nikiwa hapa katika matumizi ya boksi kwa kupitia rupia ambayo iliweza kuwekwa ndani yake, watu hawa waliweza kufanya dua wakiwa wamekaa juu ya lile boksi, na baada ya dua ya muda kidogo, Alex anasema watu hao waliweza kushuka kwenye ile boksi ambayo ilikuwa kubwa kidogo, na wakaniambia sasa njoo tazama ndani ya boksi. Alex anasema mimi ndiye nilifungua lile boksi, na Alex anasema nilipofungua lile boksi kuna kitu nilishangaa sana, ni fedha nyingi ajabu, fedha zimejaa lile boksi. Alex anasema nikachanganyikiwa, nikawauliza wale watu fedha hizi zimetoka wapi? Nakumbuka huyu mtaalamu wangu aliniambia hizi ndizo fedha ambazo unatakiwa wewe uzimiliki, na akaniambia hizi ni fedha ambazo hata babako alipaswa kuzimiliki, kwa sababu nimeona fedha na fedha bwana ni kitu ambacho kinachanganya sana akili, na hasa unapokutana nazo nyingi na umekuwa ukizitafuta usiku na mchana, unapata kidogo kidogo. Sasa anaziona hela nyingi ziko ndani ya boxes, zikanichanganya akili. Na Alex anasema sijui kama ni akili yangu au sio akili yangu, lakini hapo hapo nikasema sasa nawezaje kuzipata fedha hizi? Nakumbuka huyu mtaalamu akaniambia hizi fedha sio unawezaje ukazipata, tayari hizi fedha ni za kwako Alex. Huu ni utajiri ambao umetoka kwa babako, kwa hiyo hizi fedha ni za kwako. Sema tu kuna taratibu za mizimu ambazo unatakiwa uweze kuzifahamu, lakini hizi tayari ni fedha zako na unaweza kuondoka nazo. Na akaniambia sisi tulikuahidi kukusaidia na hivi ndivyo ambavyo tumekusaidia. Aliniuliza kwa haraka haraka, unaona hizi fedha zinaweza zikawa ni shilingi ngapi?
Kiukweli nilishindwa kuweza kujibu. Alex anasema basi mtu huyu aliweza kuniambia hizi ni fedha zaidi ya bilioni 1. Nilishtuka, bilioni 1? Akasema ndio. Akaniambia pengine wewe hujajua uwezo mkubwa wa kazi ya Rupia. Akaniambia Rupia inaweza kukupa uongozi. Akaniambia ulishawahi kugombea ubunge? Nikamwambia ni kweli, nilishawahi kugombea ubunge, lakini ikawa si bahati yangu, sikuweza kupata nafasi. Akaniambia sasa Rupia ina majibu ya kila kitu, utakuwa kiongozi, utakuwa mbunge vile ulivyokuwa unataka. Akaniambia utaondoka na fedha hizi, lakini kwanza inabidi tusubiri tuone mizimu yako inasema nini. Nilibaki nikisikiliza kile wanachokisema. Waliniambia itabidi nitulie kidogo tuweze kusikia mizimu inasema nini. Alex anasema nilikuwa tayari kuweza kujua mizimu yangu inasema nini ili mwisho wa siku niondoke na hizi bilioni 1, nikafanya matumizi yangu, nikaboresha shule yangu, nikatangaza zaidi biashara yangu. Lakini waliniambia kwamba kuhusu wanafunzi watamiminika kama njugu katika chuo changu. Na hivyo ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya na kusaidia vyuo vingi ambavyo nimeviona vina mafanikio leo. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu Alex anatueleza. Alex anasema baada ya dakika chache zaidi, basi niliweza kusikia sauti, ile sauti ya ule mzimu ambayo unazungumza nami, na hasa uliweza kunieleza mengi kuhusu maisha yangu. Kwa sauti ikisikika, umzimu ulisema, wewe ni kijana mwenye bahati sana, una nyota kali sana ya mafanikio makubwa. Kuanzia sasa Tanzania itaenda kukufahamu, maana utaenda kuwa kiongozi mkubwa katika nchi hii, lakini zaidi sana utaenda kumiliki vitu vikubwa kwa sababu ya ile nyota uliyokuwa nayo. Hongera sana, naona Rupia inaenda kukuletea mambo makubwa zaidi. Nitabasamu. Fedha naziona katika box bilioni 1. Lakini sauti hii iliniambia, mizimu yako ni mikali kidogo, mizimu yako inahofia utakapochukua hizi bilioni 1 pengine unaweza ukaenda kufanyia vitu vya anasa na visivyotakiwa. Mizimu hii pia inataka kujua fedha hizi hazitakupa kichaa. Mizimu inataka kujua kwa siku unazalisha kiasi gani ili usije ukachanganyikiwa. Je, fedha hizi tukupe kidogo kidogo au fedha hizi tukupe zote bilioni 1? Mimi niliweza kusema nipeni zote bilioni 1 kwa sababu na mahitaji makubwa ya kutumia. Ile sauti ya mzimu iliniambia ni sawa, lakini mizimu inataka kukusaidia, haitaki baada ya hapo uwe kichaa ukajikuta hata unaanza kuwadhuru watu wengine kwa sababu ya kiburi cha fedha. Hebu tuambie mzunguko wako wa fedha, matumizi yako ya fedha kwa siku ni kiasi gani, ili ikiwezekana tukupe kidogo kidogo. Huo ni mzimu ambao niliambiwa ni mzimu unazungumza kunihusu mimi, na sasa unazungumza kwa kunipa maelekezo. Nikasema matumizi yangu ni ya kawaida, sio matumizi makubwa. Naweka mafuta gari kwa siku kwa ajili ya chakula na vitu vichache. Na ule mzimu ukaniambia kama hivyo, ina maana kwa matumizi yako hayo kwa siku, ina maana mzunguko wako wa fedha upoje? Mizimu nitaka kujua kwa sababu haitaki mwisho wa siku kuletea matatizo, ukajikuta unaweuka kwa ajili ya fedha. Fedha ni nzuri, lakini ikija kwa spidi na wewe matumizi yako yako chini zaidi, unaweza ukajikuta unaweuka. Tuambie, kwa mfano kwenye akaunti zako una kiasi gani ambacho hata tukisema tukiziingiza hizi fedha hata huko benki hawataweza kushtuka fedha hizi umetoa wapi. Ukiwa na kiasi sifuri, fedha hizi zikaingia benki, lazima utaanza kufuatiliwa. Hebu tujue mzunguko wako wa fedha, tukusaidie. Alex anasema nazungumza hayo sielewi nini hata kilichonipata, na hata nikawa akili yangu inasema bilioni 1 ni za kwangu, bilioni 1 hizi ni zangu na naondoka nazo, naenda kufanyia mambo makubwa. Nitaenda kumsurprise mke wangu pale ambapo atashangaa nimebadilisha gari, pale ambapo atashangaa naenda kuhama na kuwa na jengo kubwa la chuo, atashangaa. Asinione niko busy, lakini kuna mambo makubwa mwanaume anapambana nayo huko ili tuweze kufika mafanikio. Niliyawaza hayo, bilioni 1 hizo naziona. Sauti hii ambayo nilikuwa nikisikia ikaniambia, sema mzunguko wako upoje? Nakumbuka nikasema mzunguko wangu sio mkubwa sana, lakini mzunguko wangu ambao unaendesha chuo, kuna misimu ambayo wanafunzi wanakuwa wanalipa ada, basi akaunti yangu sio haba, inanona. Kwa hiyo hata kwa mfano nikisema nikaingize fedha nyingi, sidhani kama naweza nikaletewa shida. Nakumbuka huyu mtaalamu hapa aliniambia, kumbuka hizi akaunti zinafuatiliwa pia, sijui kama unajua. Kwa hiyo hii ni kwa ajili yako pia. Nikasema ni kweli, akaunti yangu mpaka sasa hivi ina milioni 81. Ndicho nilichosema na ni kweli. Akaunti yangu kwa ajili ya chuo ina milioni 81. Wakaniambia sawa. Ile sauti iliendelea kuniambia, Ili nionyeshe serious kama kweli mimi nataka hizi bilioni 1, sauti iliniambia nitaleta nusu ya kiwango cha fedha ambazo zipo katika akaunti, na hizo fedha moja kwa moja nitazileta hapa Kilingeni. Nitakapozileta hapa hizi fedha zitajumuishwa na hizi bilioni 1, kwa itakuwa ni bilioni 1, na hizo ambazo nitazileta nusu kutoka katika akaunti yangu zitajumuishwa. Zitakapojumuishwa fedha hizi, aliweza kunieleza zitafanyiwa dua, na baada ya dua kufanyika nitaondoka nazo zote shilingi bilioni 1 na hizo pesa ambazo nitakuwa nimezileta. Alex anasema sikuona kama ni shida, nilisema basi nitaenda kuyafanya hayo, lakini sauti hii iliniambia babako alitunza siri kubwa katika maisha yake mpaka akafa nayo, lakini ilimpa mafanikio. Tunza siri hii, usimwambie mtu yoyote siri hii, na nikwambie utafanikiwa sana.
Ripoti ya leo ubaoni.
Alex anasema niliweza kutoka akili yangu ikiwa imechanganyikiwa. Natamani hata ingekuwa mapema ningeenda benki nichukue kiasi hicho cha fedha niweze kuleta ili niweze kuondoka na hizi bilioni 1. Alex anasema niliweza kurudi nyumbani, akili sio yangu, akili inawaza fedha, yaani ninawaza shilingi bilioni 1. Na hapo nilikuwa niko busy kweli kweli, hata muda wa chuo sina tena. Niko napambana kwa ajili ya kutimiza maelekezo kutoka kule Kilingeni na mwisho wa siku niweze kufanikiwa. Alex anasema hata usiku niliona mrefu. Nilikuwa nipo kimya na nisiwezi hata kumshirikisha mke wangu mpaka pambazuka. Nikawa niko busy kweli kweli. Nakumbuka mke wangu akaniambia, mbona uko busy sana mume wangu? Nakumbuka nikamwambia niko na mambo mengi sana, lakini yote ni manufaa kwa ajili yetu. Akaniambia sawa, najua siku zote unapambana kwa ajili ya familia, lakini umekuwa busy. Lakini pia napata taarifa upate muda wa kwenda chuo, unakuwa wapi? Nikamwambia mimi ni mwanaume, utakaa tu chuo upambanie kitu ambacho umekipambania, si zaidi unahangaika pia na vingine, ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa kwa vyote. Mke wangu akaniambia ni kweli, basi nakutakia tu baraka na mafanikio huko unakoenda. Nikamwambia sawa. Na Alex anasema basi moja kwa moja niliweza kuamka na kwenda benki na kuhakikisha anatoa shilingi milioni 35. Nilitoa fedha hizi na moja kwa moja kuwapa taarifa kwamba sasa fedha ninazo. Niliweza kupiga simu kule ili kuweza kuwapa maelekezo kwamba nimefanikiwa. Alex anasema basi hapo moja kwa moja niliweza kupewa maelekezo na nikaambiwa fedha hizo inabidi niende nazo kwenye mbuyu. Yaani hapa kule Kilingeni nje kuna mbuyu mkubwa sana. Niliambiwa itabidi niende pale moja kwa moja kwenye huo mbuyu. Nikasema sawa. Alex anasema basi moja kwa moja nikaweza kwenda kwenye mbuyu kwa sababu sio mara ya kwanza nimeenda. Na nilipofika katika huo mbuyu niliweza kuingia katika huo mbuyu kwa sababu huo mbuyu ni mkubwa, lakini kama una namna yake ulivyo unaingia kidogo kwenye huo mbuyu. Alex anasema nilipofika hapo, cha kushangaza niliweza kukuta kuna lile boksi ambalo mimi niliweza kuliona lina bilioni 1, na wakaniambia usishangae, tayari vitu vyako viko hapa na leo rasmi utaondoka na vitu vyako. Nikafurahi sana. Nikakabidhi zile shilingi milioni 35, na hata wao hawakuzishika, waliniambia nenda moja kwa moja hapa katika boksi, fungua hilo boksi, alafu zimwage hizo fedha ambazo zilikuwa ni shilingi milioni 35. Nikazimwaga juu. Nimezimwaga fedha hizi na baadaye wakanipa maelekezo. Fedha hizi zitakaa hapa Kilingeni karibu na mbuyu kwa siku 3, na baada ya hapo utakuja kuchukua fedha hizi zote. Nikamwambia kwa hiyo lini sasa nitachukua hizi fedha? Akaniambia ni baada ya siku 3. Nitaacha hapo dua ikifanyika na nitarudi nyumbani, na baada ya siku 3 nitarejea, na nitakaporejea basi nitakuwa huru sasa kuweza kuchukua fedha hizi zote kwa ajili ya matumizi ya kuweka benki, hata kufungua akaunti tofauti tofauti. Hakuna shida yote nitakayopata kwa sababu mizimu imeshanibariki na kila kitu kipo sawa. Alex anasema nakumbuka niliweza kuondoka bila wasiwasi wowote, nikiwa na raha na amani kweli kweli ya kwamba sasa mimi naenda kumiliki vitu vikubwa. Alex anasema kiukweli zile fedha nilivyoziona kwa mara nyingine tena nyingi kweli kweli, nilizidi kuchanganyikiwa. Nakumbuka niliweza kwenda mpaka kwenye yadi ya magari na kutazama magari mazuri, na kuna gari ya ndoto yangu ambayo naipenda zaidi ambayo ilikuwa ni aina ya Harrier mpya. Nikasema hii sasa nitakapopata pesa zangu nitainunua gari hii. Sikuishia hapo, Niliendelea kuambia madalali nitafutieni eneo kubwa, yani sasa ikiwezekana nifanye taratibu, baada ya kukamilisha hayo niweze kuhamishia chuo changu katika eneo kubwa, wanafunzi wasome kwa raha, chuo changu kiwe chuo sasa cha kimataifa, sio mtu wa kukaa kwenye sehemu zisizoeleweka. Mengi niliyawaza pia hata kwa ajili ya mke wangu ya kwamba nitafanyia 1 2 3 na yoyote itakuwa ni surprise kwake. Mwanaume napambana, napambana, natumia akili na sasa hivi naenda kufanikiwa pakubwa. Alex anasema siku ya kwanza, siku ya pili, nakumbuka siku ya tatu. Siku ya tatu nilikuwa nipo katika mizunguko yangu ya hapa na pale. Nilipokea simu ya mke wangu. Mke wangu akaniambia na kuomba urudi nyumbani mara moja. Nikamwambia kuna kitu gani? Kwa nini nirudi nyumbani na kati mimi nipo kwenye mizunguko yangu hapa? Akaniambia nakusihi rudi haraka sana nyumbani. Alex anasema ni mke wangu na namheshimu sana, nampenda sana. Sikujua nini ambacho hataki kuniambia kwa simu. Alex anasema nilifunga safari na moja kwa moja kwenda mpaka nyumbani kwangu. Nimefika nyumbani nimkuta mke wangu. Nilipomkuta mke wangu nikamwambia kuna nini? Kwani tunashtuana? Akaniambia naomba tukae tuzungumze. Aliweza kutoa risiti akinionyesha, akiniambia Alex, fedha hii umeitoa benki shilingi milioni 35. Kwa matumizi gani ya fedha? Na lini umeanza kutoa pesa benki bila kunishirikisha? Unawezaje kutoa shilingi milioni 35 Alex? Za nini hizo? Naomba unieleze. Kumbe ile karatasi ambacho cha risiti niliweza kuisahau katika mfuko wa suruali yangu. Nikajilaumu sana. Nikakosa majibu ya kusema. Akaniambia mume wangu, kumbuka jinsi ambavyo tumepambana kwa ajili ya kichuo. Ni matumizi gani ya fedha na hizi ni ada za wanafunzi? Umepeleka wapi hizi fedha? Nakumbuka nikamnyang'anya mke wangu kile karatasi ambacho cha risiti, nikakitafuna. Nikamwambia nani amesema ametoa milioni 35? Hii ni shilingi 350,000. Akiniambia ina maana mimi ni kichaa? Nikamwambia 350,000. Milioni 35 nani anatoa kwa ajili ya matumizi gani? Wewe macho yako ni makengeza. Nikaanza kugombana na mke wangu. Akiniambia unaniona kichaa? Unaniona mimi ni mwendo wazimu? Una nini ambacho unanificha? Na ni lini umeanza hizo tabia? Tukazozana sana pale. Mimi nikatoka nikiwa nimekasirika, maana mke wangu amegundua njama na mipango yangu ambayo mimi nataka kwa yawe surprise, na siwezi kumueleza kwa sababu haya ni mambo ambayo ya sirini sana. Alex anasema niliweza kutoka pale, lakini nilipotoka nikakaa tu muda sio mrefu, nilipigiwa simu na wale watu wa Kilingeni na wataalamu wangu. Wakaniambia vipi Alex? Nikaambia niko poa. Nikaambia na matatizo hapa mwenzenu, yaani nimepata matatizo hapa, mambo hayaeleweki kabisa. Nakumbuka wakaniambia kuna nini tena? Mbona mambo yako huku yameiva, mizimu yako huku haina shida? Nikaambia yani mambo ni mengi. Wakaniambia sasa njoo Kilingeni kwa sababu dua imeshafanyika na kesho utachukua mzigo wako. Nakumbuka hatukuweza kulala hata kwa maelewano mimi pamoja na mke wangu. Akiniambia nataka kujua fedha hizo umepeleka wapi. Lakini mimi nikamwambia ile haikuwa milioni 35, ile ni 350,000, usinipigie kelele. Palipopambazuka akili yangu yote ni Kilingeni. Alex anasema niliweza kufika Kilingeni. Nimefika huko, nachotaka ni kuondoka na fedha zangu. Nimefika pale Kilingeni, mtaalamu wangu akaniambia twende moja kwa moja Mbuyuni. Tukaenda hadi hapa Mbuyuni na tukafika hapa Mbuyuni, na nikaona ni vile vile ambavyo nilikuwa nimeacha fedha na nini, kila kitu kiko vile vile. Mtaalamu akasema sasa dua imeshafanyika, wazee wameshafanya dua, hauna shida kubwa, lakini mizimu ina jambo nitaka kukwambia. Nikasema jambo gani tena? Nikaambia inajua mimi na matatizo. Akasema yote utaeleza mizimu, tulia tu, mizimu utaieleza yoyote, sisi hata ukitueleza hatutaweza kukusaidia. Alex anasema niliweza kutulia hapa nikisikiliza mizimu sasa inaniambiaje. Mizimu iliweza kunipongeza na kuniambia sasa fedha zangu zote zimeshatakaswa na kufanyiwa dua, lakini kuna jambo haliko sawa. Mizimu ikiniambia mizimu yangu ni mikali sana, imekasirika sana kwa sababu mimi ninaongea uongo. Mimi nikasema uongo gani? Mbona nimezungumza ukweli wote? Na hata nikasema mimi nimekutwa na matatizo makubwa nyumbani kwangu. Mke wangu ameweza kugundua nimetoa shilingi milioni 35. Amekasirika na hivi anataka kujua fedha hizo nimepeleka wapi. Nakumbuka mzimu ukacheka, ukaniambia na hiyo ndo sababu ambayo mizimu imekasirika. Huko mizimu imekasirika, imewaka moto.
Mizimu imekasirishwa na hicho kitendo. Mke wako ndio mtu anayezuia wewe ushindwe kupata hizi bilioni 1 na fedha zako ambazo umezileta. Mke wako sio mtu mzuri, kwa sababu hakupaswa kuwa mke wako. Wewe umeoa mwanamke ambaye sio sahihi. Mkeo ana matendo mabaya. Hii sauti iliweza kuniambia, nikabaki na shangaa. Mke wangu anazuia vipi mimi nishindwe kupata hizi shilingi bilioni 1 na fedha zangu ambazo nimezileta? Akaniambia, mkeo si sio raia wa Tanzania? Nikasema ni kweli, ni kweli. Basi mizimu yake ndio inakuzuia wewe usipate hizi fedha. Mizimu yake ipo kwa ajili ya kukudhoofisha na inataka siku zote uwe chini na yenyewe juu. Na ndio maana mke wako amekuwa ni mtu ambaye anatoa amri na kutaka wewe umsikilize kwa kila kitu. Na ndio maana siku zote anataka kila kitu umueleze. Usipomueleza anakasirika, kwa sababu anajua siri ya nini anachokifanya. Kwa hiyo ili upate fedha hizi, kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya ni kuachana na huyu mwanamke na uoe mwanamke wa taifa lako, na utapata mke mzuri ambaye utaenda kutumia naye hizi fedha, ambaye mizimu itakuelekeza. Lakini huyu mwanamke uliokuwa naye ni tatizo na kukufanya wewe ushindwe kupata hizi fedha.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nikachanganyikiwa, nikasema sasa inakuwaje? Inakuwaje jamani? Mbona mimi siku zimepita sasa na akili yangu yote inategemea hizo fedha. Mizimu ikaniambia usijali, tumeanza safari pamoja na tunakamilisha pamoja, nisiogope. Na mizimu ikaniambia Alex, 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 mizimu yako ni mikali na mizimu yako inasema utakapoenda kuchukua hizi fedha kwa ajili ya matumizi, kuna uadui mkubwa sana utaibuka kutoka pande mbalimbali, hasa kutoka kwenye mizimu ya mke wako. Unatakiwa fedha zako zote ulizokuwa nazo zitakaswe, pesa zako zote zisafishwe. Mizimu ikiniambia nenda kalete fedha nyingine iliyobaki na yenyewe itakaswe, ili ukiondoka uondoke na fedha zote hizi ambazo zote zitakuwa ni za kwako. Akili yangu hapo inasikia kuchanganyikiwa, kichwa sio cha kwangu kabisa. Nikiondoka hapa naambiwa niache mke wangu, naondoka hapa naambiwa mke wangu mizimu yake ndio inazuia mafanikio yangu, naondoka hapa, yani sielewi. Lakini nikasema nawezaje kumwacha mwanamke ambaye nimetoka naye mbali? Niwezaje kumwacha mwanamke huyu? Akaniambia kuanzia sasa mtaingia kwenye migogoro mikubwa na ndipo mtakapoachana na mke wako. Lete fedha hizo zilizobaki zitakaswe. Jamani, sielewi hata ndichokutwa na nini. Moyo wangu una uchungu unapozungumza haya, akili sio yangu kabisa. Niliondoka haraka haraka. Alex anasema nilienda mpaka benki kuhakikisha natoa hela yote iliyobaki nikiweza kutoa. Tayari nilishatoa milioni 35. Nikaambiwa nikalete tena fedha nyingine. Nilienda kutoa fedha zote benki zote. Baada ya kutoa ile milioni 35 ya mwanzo, nikaenda kutoa fedha nyingine tena zote ili niweze kuzipeleka kilingeni. Alex anasema na fedha hizi nikaenda nyumbani kulala nazo ili kesho yake niamke nazo kuzipeleka kilingeni. Sasa nilipofika tu nyumbani, mke wangu akawa amewaka kweli kweli. Mke wangu ana ubabe fulani hivi, anapenda sana kupata ufafanuzi wa kila jambo. Alex anasema basi nikaanza kumlopokea pale, nikamwambia mke gani wewe? Unataka kunipanda mimi kichwani? Huniwezi, huniwezi. Wewe ndio unayezuia mafanikio yangu, ningekuwa nimeshafanikiwa sana. Tukaanza kuzozana na mke wangu, tukazozana sana. Nikamwambia kuanzia leo wewe sio mke wangu. Naomba tuachane. Naomba tuachane kabisa. Nimechachamaa hapo, naambia ondoka kwangu. Na hapo nilikuwa nimezaa mtoto mmoja. Nikimwambia acha mtoto wangu na uondoke. Na yeye akaniambia kitu gani? Kitu gani? Hamna shida, nitarudi kwetu, nitarudi nchini kwetu. Hala hamna inayonisumbua. Tukazozana mpaka kupigana. Ukiniuliza leo ilikuwaje, mwanamke ambaye nimezoeana naye na tumeishi kwa amani na amenisaidia sana katika mafanikio yangu, sasa tunatamka kwa lugha nyepesi ya kwamba tunaachana. Mimi nilimwambia nikirudi kwangu nisikukute, niachie mtoto wangu, nisikukute hapa. Alex anasema niliondoka moja kwa moja na zile fedha kwenda mpaka kule Kilingeni. Alex anasema hapo siendi chuo, sifanyi chochote, mimi nawasiliana tu na mwalimu mkuu, namwambia mambo yatakuwa sawa hivi punde, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa sinaamini kabisa kwamba naenda kupata hizi bilioni 1 na hizo fedha zangu zote zinarudi. Niliweza kwenda kule na moja kwa moja nikaambiwa kama utaratibu wa awali nitaziacha zile fedha kwa siku 3 kwa ajili ya dua. Baada ya siku 3 nitakuja na nitazichukua fedha zangu. Nikamwambia sawa.
Alex anasema fedha zote benki nimechukua nimezipeleka Kilingeni, akaunti tupu, haina fedha. Hizi ni fedha kwa ajili ya mzunguko wa chuo, wale wanafunzi wanaorotate na kulipa ada na kulipa ada, ndio fedha hizi zilikuwemo benki. Alex anasema basi nilipoambiwa hayo, niliambiwa taenda kupumzika siku 3 kama kawaida, waga wananijuza, nikaambia sawa. Alex anasema basi niliweza kuambiwa nitaacha fedha hizi ndani ya siku 3, na baada ya siku 3 ya dua kufanyika nitapewa maelekezo, najua waga wanafanya hivyo. Alex anasema basi niliweza kuondoka hapa, na mpaka sasa hivi hawa watu wamejenga mahusiano na mimi kama ni ndugu kabisa. Yaani wananishauri mambo mengi, ndio mpaka mambo ya familia kuhusu mke wangu. Na pia huyu mzee aliniambia, umesikia jinsi ambavyo wameambiwa na mizimu. Mizimu imekwambia mke wako ndio chanzo cha umaskini wako. Usiogope kuachana naye. Mwache aende, utapata mwanamke mwingine mrembo zaidi kwa sababu utakuwa na fedha. Niliweza kumwambia ni kweli, hata mimi nimeliona mwanamke anapenda kunipanda kichwani. Tayari akili yangu ikawa iko hivyo. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye nimemshirikisha chochote zaidi ya mke wangu kuweza kushtuka nimetoa milioni 35. Hakuna yoyote niliyemueleza. Na Alex anasema nilifika nyumbani mimi niliendeleza magomvi, nikamfukuza mke wangu mimi mwenyewe. Alex anasema mke wangu aliweza kuondoka na akaenda moja kwa moja mpaka kwa mamangu mzazi. Yaani alifunga safari kutoka hapa Dar es Salaam akaenda mpaka mkoani, mahali ambako mamangu yupo. Alex anasema wakati nipo natakiwa sasa kurudi tena Kilingeni nikachukue fedha zangu zote sasa. Kwa maelezo ambayo nilikuwa nimepewa huko na wataalam, niliweza kupokea simu kutoka kwa mamangu. Mamangu akaniambia za huko, nikaambia ni nzuri. Mamangu akaniambia yuko hapa mke wako pamoja na watoto, nashukuru umeweza kuwaruhusu wamekuja kunitembelea. Nikaambia mama, wala usijali, haina shida mama, nitakupigia. Nikihisi mwanamke huyu pengine kuna maneno maneno ameenda kuzungumza kwa mama, na mwisho wa siku mama anataka tuzungumze, kwa hiyo pengine nikakosa muda wa kuzungumza naye kwa wakati huu, nitamtafuta baadaye nijue anataka kusema nini. Na yeye anasema sasa anaenda kuchukua fedha zangu shilingi bilioni 1 pamoja na fedha yangu ile yote ambayo ni jumla shilingi milioni 81 nitaichukua leo. Nitakapochukua fedha hizi zote zitakuwa za kwangu. Akili inaniambia sasa ni wakati wa kutimiza ndoto zangu. Ndoto nilizokuwa nazo zitatimizwa na fedha ambazo sasa naenda kuzimiliki. Alex anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Alex anasema itazame akili yangu, itazame hali yangu, unaweza ukajifunza kitu kupitia mimi. Naeleza haya kwa sababu unajua haya ni mambo ambayo yanaendelea kutokea kila siku. Yaliyonitokea ni mambo ambayo yanaendelea kuwatokea watu asubuhi, mchana, jioni. Jifunze kwangu na itakusaidia. Ni maneno ambayo ndugu yetu Alex anatueleza. Nini ambacho Alex anamaanisha? Bilioni 1 na kiasi cha fedha ambacho yeye mwenyewe amekitoa benki kupeleka kwa Kilingeni. Fedha hizi atazipata? Leo anaambiwa ni siku ya kuchukua fedha zako zote baada ya dua. Tutayafahamu hayo. Asante kwa kusikiliza EFM. Asante kwa kusikiliza ripoti ya leo. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wakubwa ambao wanatupa nafasi, na mimi nikukaribishe Airtel Super 4G ndio mpango mzima. Karibu uweze kutumia mtandao wa kijanja ambao umekurahisishia na kukupeleka kwenye spidi ya kasi zaidi, ambao utafanya kazi zako kwa spidi, ukidownload, ukiupload kazi zako, ukiwa unatembea tembea kwenye mitandao huko ya kijamii, wewe unaperuzi tu, hakuna mikwamo wala kuscratch. Hii ndio Airtel Super 4G ambayo tunaizungumzia hapa kwenye ripoti ya leo, Airtel the Smartphone Network. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Veronica Frank, asante sana.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G,